Miaka milioni 4 iliyopita binadamu wa kale walianza kujitenga na kizazi cha sokwe na wakajinawirisha kimaumbile mpaka kupatikana binadamu wa sasa. Historia inaamini babu zetu walitokana na sokwe na walianza kubadilika kimaumbile na tabia polepole na kuwa kwenye ubinadamu, wakaondokana na unyama. Sayansi inaamini babu zetu zamani walikuwa wakitembea kama sokwe kwa kutumia miguu yao na mikono yao. Sayansi inasema walikuwa wakitembea kwa miguu minne, lakini wote tukabadilika na sasa ndio tunashinda tukijiangalia kwenye vioo kwa kujitamani. Lakini wenzetu familia moja ikakwama, ilishindwa kubadilika mpaka hivi sasa. Genetics zao, yaani vinasaba vya maumbile yao, vimewatupa nyuma ya muda. Bado wanatembea kwa miguu minne kama sokwe, kama babu zetu. Tusafiri mpaka Uturuki. Huko kuna kisa kimoja ambacho baadaye watakaposimuliwa watoto wetu watasema ni hadithi ya kutungwa labda. Ni kisa cha familia ya Ulas. Familia hii ni binadamu ambao wanatembea kwa miguu minne kama sokwe na kabisa hawana uwezo wa kusimama kawaida na kutembea kwa miguu miwili. Wanatembea kwa mtindo wa kutambaa kama dubu au kama sokwe kwa miguu minne, yaani kwa kutumia miguu yao na mikono yao miwili. Wanaweza kusimama kwa muda mfupi tu, tena kwa kupiga magoti, na bado watakuwa wakiyumbayumba. Hii ni familia ya kabila ya Kikurdi na inapatikana kusini mashariki mwa nchi ya Uturuki katika eneo liitwalo Hatay. Familia hii ilianza kufuatiliwa na wanasayansi mwanzoni mwa mwaka 2005 baada ya kugundulika na watu kutoka nje ya kijiji chao. Wanasayansi walishtuka mno kiasi waliamua kufanya siri ugunduzi huu wa ajabu. Na kilichosaidia kutojulikana duniani ni kwamba familia hiyo ya Kituruki inatokea katika eneo ambalo ni la vijijini sana, sehemu ambayo imejitenga na maisha ya mji. Kwa hivyo jambo lake kufahamika na kupata umaarufu huwa ni ngumu. Lakini umaarufu wa familia hii ulipamba moto mwaka 2006 pale ambapo kituo cha televisheni ya BBC 2 kilipotengeneza makala iliyoeleza mengi kuhusu familia hii, makala iliyoitwa The Family That Walks on All Four. Wazazi katika familia hii wenyewe wanatembea kawaida kabisa kama watembeavyo binadamu wengine wa kawaida, lakini watoto wao ndio wenye tatizo la kushindwa kutembea kwa miguu miwili, paka wakatembea kwa miguu na mikono kama watembeavyo sokwe. Baba wa familia hiyo anaitwa Rajit Ulas na mkewe anaitwa Bihatis. Wazazi hawa walioana wakiwa ni binadamu wa karibu kabisa, na walipokuja kupata watoto wakapata watoto wengi 18. Watoto 12 wakawa wazima wa afya, binadamu wa kawaida kabisa, lakini watoto 6 wakawa ni walemavu ambao ulemavu wao ni adimu mno kuona duniani. Ulemavu wao ni wa kukosa uwiano na kuweza kusimama kutembea kawaida. Walipozaliwa walionekana kawaida, walipoanza kutambaa wakatambaa kawaida, ila walipofika miezi 9 ndio wakaanza kutembea hivi kama sokwe. Gulen ni mmoja wa watoto 6 wa hao wenye ulemavu. Yeye akitembea huenda kwa kupepesuka, miondoko yake yaweza kukuhadaa ukazani ni mlevi anarudi kutoka kilabuni, lakini yeye naye huyu ni mlemavu. Ila ndugu zake wengine 5 hao ni walemavu zaidi, hawawezi kusimama hata kidogo. Yeye huyu walau ana nafuu, anaweza kusimama kwa miguu yake na kutembea kwa miguu yake miwili, japo ataenda akiyumba sana. Watu wengi kule Uturuki waliposikia habari za mkasa huu na walipoiona familia hii, wakatafsiri kuwa familia hii imelaaniwa, imepata laana baada ya wazazi hawa kuoana wakati ni binamu wa karibu kabisa. Kwa hivyo ni kama vile kaka ameamua tu kumuoa dada yake. Hilo likaifanya jamii wanayoishi nayo kuamini kwamba hawa wamelaaniwa na Mungu.
Wakati wenye kuamini katika laana ya Mungu wakiendelea na tafakuri zao, wanasayansi wao wakaingia kazini na kuanza kudadisi jambo hili la ajabu. Wanasayansi wamekuwa kwenye majadiliano ya muda mrefu yasiyo na majibu kuhusu sababu ya familia hii kuwa katika hali hiyo ya kutembea kama sokwe. Liko kundi la wanasayansi walipata kusema kwa nadharia kwamba familia hii ni dalili kuwa sasa binadamu wanaanza kubadilika kurudi katika zama za mwanzo ambazo binadamu walikuwa wakitembea kwa miguu minne. Kipindi kile binadamu ndio anaanza kubadilika kutoka kuwa sokwe kama isemavyo historia kuhusu asili ya binadamu. Nadharia hii kisayansi inasema kuwa watu wa familia ya ULAS wanakabiliwa na hali iitwayo Unuurtang Syndrome, ambayo hii ni hali ya binadamu kurudi nyuma kwenye asili ya vinasaba katika kizazi cha binadamu wa kale wenye kutembea kwa miguu minne kama atembeavyo sokwe. Mtaalamu mmoja wa biolojia huko huko Uturuki, Bwana Unuurtang, ndiye muasisi wa nadharia hii, na kuhusiana na kesi ya familia hii, mwanabiolojia Unuurtang alidai kuwa wanandugu hao ambao pia wanaonekana kuwa wameathiriwa kwenye ubongo wao wanakabiliwa na hali hiyo ya kurudi nyuma kabisa katika vinasaba. Katika enzi zile ambazo babu zetu walikuwa wanatoka kubadilika kuwa sokwe hadi kuwa binadamu. Yeye ameipa jina Unuurtang Syndrome. Alisema watu wanaokabiliwa na hali hiyo hutembea kwa miguu minne na mara nyingine huzungumza kama wanyama na huwa na mtindio wa ubongo, na watu hao wako duniani ila kwa uchache sana. Mwanabiolojia huyo Bwana Unuurtang akaongeza kwa kusema, nilikuwa wa kwanza kupendekeza kuwa kuna uwezekano wa hali ya binadamu kugeuka na kurudi enzi za zamani za ubinadamu wa kale. Lakini likazuka kundi lingine la wanasayansi, na wao kwa tafiti zao wakaja na mtazamo tofauti. Katika moja ya utafiti wa kipindi kile mwanzoni mwa miaka ya 2000, utafiti uliofanywa na mwanasayansi Shapiro Weknicol, Kurt Robinson na Karen Adolph, wote hawa wanasayansi kutoka chuo kikuu cha New York wakishirikiana na Jessica Young wa chuo kikuu cha tiba cha Northeast Ohio na David Richen wa chuo kikuu cha Arizona. Kwa pamoja walinukuliwa mmoja wao akisema, familia ya ULAS hawana uhusiano na mabadiliko ya binadamu kurudi nyuma katika vinasaba enzi zile anatokana na kizazi cha sokwe. Hilo halipo kabisa. Kwa hivyo hawa wakaja kukanusha ile nadharia ya Unuurtang, mwanabiolojia wa Kituruki. Mwaka 2005 wanasayansi tokea Uingereza walifanya tafiti zao na walijiridhisha ya kwamba japo familia hii wanatembea kama wanyama watembeao kwa miguu minne kama sokwe na dubu, lakini utembeaji wa ndugu hao wa familia ya ULAS unatofautiana na jamii za wanyama wanaotembea kwa miguu minne. Jamii za wanyama wanaotembea kwa miguu minne, mfano sokwe, mikono yake anapotembea nayo hutumia ngumi kukanyagia, yaani mikono yake huwa anakunja ngumi, kisha ngumi yake ndiyo itakanyaga chini kama unyayo na kutembea. Atakuwa ni mfano wa mtu anayepiga push-ups. Lakini hii familia ya ULAS wenyewe wanapotembea kwa mikono yao hawakunji ngumi kama wafanyavyo sokwe. La, hapana, bali hutumia nyayo za viganja vyao, au tuseme hutumia viganja vya mikono yao, na tena hasa sehemu ya kiganja iliyo karibu na maungio ya mkono, yaani huku eneo la kiganja ambako ni karibu na kidole gumba. Na tena vidole vyao hugusa ardhi kwa mguso wa mbali sana, yaani watatumia kiganja chao karibu na kidole gumba na vidole vyao, huku mbele wataviinua vikigusa ardhi kwa mbali sana, tofauti na wafanyavyo sokwe. Sokwe hutumia zaidi vidole vyao na ngumi zao kwenye kwenda, wakitembea kwa mikono yao. Hapa tunauona utofauti, na hivyo viganja vya mikono yao vina sugu ngumu ambazo haujapata kuziona maishani mwako.
Ndugu wa familia ya ULAS wanatokea Uturuki vijijini kwenye nyumba za mawe na mitaa michafu, lakini hawana namna isipokuwa kutembea kwa miguu yao minne, pua zao zikiwa karibu na kila aina ya bugdha ya vumbi, harufu ya taka na udongo. Kule Marekani, kutembea kwa kutumia miguu na mikono ni miongoni mwa adhabu maarufu kwenye makambi ya jeshi, lakini hawa Mungu kawafanya kuwa ndio ada ya matembezi yao wakati wote wa maisha yao. Watoto watano wa familia hii walioathirika zaidi na ulemavu huu, majina yao ni Safi, Hasa, Senem, Emin na Hussein. Wamekuwa wakiishi maisha yao yote kwa kutengwa na manyanyaso kutoka kwa jamii inayowazunguka. Baadhi ya majirani zao hapo kijijini wamekuwa wakiwaita kwa majina ya kuwadhihaki na kuwalaani wanapowaona wakipita mbele zao, na wengine walio makatili zaidi huwacheka na kuwapiga kwa mawe, na hasa watoto ndio huwashambulia zaidi kwa kuwapiga kwa mawe, wakiiga kutokana na vile wanavyoona baba zao wakifanya ukatili. Jamii ya kule Hatay imewatenga familia hii, lakini labda uvumilivu wao katika hali hii unatokana na imani kubwa ya dini walionayo familia nzima ya ULAS. Labda Mwenyezi Mungu amewapa mtihani huu mzito sababu anajua kuwa imani yao katika dini ni madhubuti. Wakati wengine wakiitazama familia hii kama imelaaniwa kwa sababu ya kuoana binamu na binamu, wanasayansi wengine wanasema kilichotokea kwa watoto hawa ni kuwa kwa vile wazazi wao ni ndugu, yaani mtu na binamu yake, basi wana vinasaba vya mfanano kwa sababu wanachangia damu, na hao wazazi wao wote wawili kwa vile damu yao ni moja, basi wote walikuwa na tatizo la recessive genetic mutations, na hivyo wamerithisha tatizo hilo kwa watoto wao na kulifanya liwe kubwa zaidi, kwa sababu wote wametengeneza kizazi ambacho damu zao zina asili ya tatizo hilo. Huenda kama wasingeoana ndugu, basi wangezaa na watu wengine ambao hawana vinasaba vyenye maradhi hayo. Kwa hivyo wangezaliwa watoto wa kawaida au wenye ulemavu usiokuwa mkubwa kiasi hiki. Vilipofanyika vipimo vya kawaida vya neurology, ilibainika pia watoto hawa wana tatizo la afya ya akili, lakini hiyo kisayansi haisababishi watembee kwa miguu minne. Wanasayansi sasa wanajaribu kutafuta namna ya kuwasaidia kuweza kupata vifaa vya kuweza kusimama na kutembea. Lakini dada wanne wanaweza kupata tumaini la nafuu, ila si kwa kaka yao Hussein ambaye yeye kwa zaidi ya miaka 30 amekuwa akitembea hivi. Tumaini la kusimama hata kwa msaada wa vifaa vya kutembea halipo. Alipoambiwa hilo, Hussein alikasirika mno, alifoka na hakuzungumza na mtu yeyote. Faraja ya Hussein aliipata kwa mbwa wao ambaye ndiye rafiki yake kipenzi. Kwa vile ninyi wanadamu humtenga, kumcheka na kumpiga kwa mawe, basi rafiki yake wa kumfariji na kucheka naye ni huyu mbwa wao. Dada zake walipoambiwa watapata walau msaada wa vifaa vya kusimama, wakasema wanatamani kwenda kucheza mziki, na sasa wanaamini watakutana na mabwana huko watakakokwenda na wapate mume waolewe. Wanasayansi kutoka chuo kikuu cha Aarhus cha Denmark wanasema kuwa wanandugu wa familia ya ULAS wanakabiliwa na matatizo ambayo kisayansi huitwa 1. Cerebral ataxia, 2. Mental retardation na 3. Disequilibrium syndrome, ama kwa lugha rahisi COM. Haya ni magonjwa ambayo hushambulia sehemu ya ubongo mdogo ambao una kazi ya kuimarisha uwiano wa mwili wa binadamu. Kwa hivyo ugonjwa huu hufanya binadamu wapoteze uwiano wa kusimama na kutembea vyema. Lakini jibu hili bado halijawaridhisha wanasayansi juu ya ukweli wa sababu kwa nini hii familia ya kina ULAS inatembea hivyo. Wanasayansi wa Uturuki, Uingereza, Ujerumani, Denmark, Marekani na kwingineko bado wanatafuta jibu la uhakika, lakini lisemwalo zaidi miongoni mwao ni kwamba Familia hii inatupa taarifa muhimu za jinsi gani kizazi cha binadamu wa kale ambao walianza kubadilika kutoka jamii za sokwe walikuwa wakitembea na jinsi gani vinasaba vya maumbile yao vilikuwa. Mimi ni Elias Kalidushi.